Tani hatua hiyo. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Zaidi ya Wakenya 85,000 waliokosa kulipa mkopo wa bodi ya elimu ya juu tangu mwaka wa 1975 huenda watapata umaarufu kutokana na hatua ya bodi ya HELB kutaka kuwachapisha magazetini iwapo hawatalipa mkopo huo kwa siku 30 zijazo. Suala hili lilipata upinzani mkali kutoka Wakenya, haswa mtandaoni, wakisema kuwa ni hatua ya kufedhehesha watu hao, wengine wakililia kuwa ukosefu wa ajira umewakondesha sihaba. Tumeweza kufika barabarani kutafuta maoni kuhusiana na ilani iliyotolewa na bodi ya HELB ya kwamba itaanza kuchapisha majina ya wale waliokosa kulipa mkopo wao. Je, Wakenya wanasema nini?
Bado ninadaiwa miezi mingine ambazo sijalipia hata landlord. Sasa niambie, ni chakula nitatafuta ama nitakaa katika ile pressure ya 30 days ambayo kama ni hivyo, kama hii pressure, kwa nini? Swali tu ninataka kuuliza serikali ni kwamba kitu kimoja, mbona mimi hasa la ule mwenye ambayo nimetumia hiyo loan ambayo mbona mimi nifukuzwe?
Mtu akiwa na deni ukichapisha hata majina yake haisaidii. Ingekuwa ni vyema waone jinsi ya kuajiri watu, maana mtu akiwa amelipiwa na HELB na bado hana kazi, hata ukichapisha majina yake haitaleta suluhisho fulani.
Aidha, wengine wanadai kuwa wako tayari kwenda mahakamani iwapo bodi hiyo itachapisha majina yao.
Publishing will also bring more issues into it. There will be lawsuits on the same, because if it were me, I'd be published on a magazine that I didn't pay HELB, I'll sue for the same.
Hizo majina zikiwekwa hapo, kuna wengine labda hawakuwa na hiyo chance ya kufikisha ama kuleta hizo, kupata hizo pesa ili kuweza kufanyia reformation ya kulipa hiyo HELB. Wangewapatia muda ama wangetafuta mbinu ingine halisi, lakini sio kuweka hizo majina ziwe public.
Bodi hiyo inadai kuwa zaidi ya shilingi bilioni 50 haijalipwa na waliokopa kufikia sasa. Afisa mtendaji wa bodi hiyo Charles Ringera alituarifu kuwa yuko ughaibuni katika shughuli ya kuwasaka baadhi ya watu waliokosa kulipa mkopo huo, japo hakuzungumzia ilani ya bodi hiyo. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.